بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka taala na kumtakia ziada ya salat wassalam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka taala, tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Usulu Sunna ni Imamu Ahmad ibn Hanbal, na bado anaendelea kusema katika sunna kwetu sisi vile vile, wa anna Allaha taala yukallimu alibadi yauma alqiyama, kwamba tunaamini hivyo kwamba Allah taala atawazungumzisha waja siku ya Kiyama, laisa bainahum wa bainahu turjumani, na wala hakutakuwa kati yake Allah na kati ya waja atapozungumza nao mfasiri wa maneno, labda maneno anafasiri yeye kutoka kwa Allah, anafasiria wale viumbe, ataongea nao yeye mwenyewe kabisa. Hayana wal imanu bihi, na itakiwa mtu kwa muumini aamini hivyo, wa tasdiqun bihi, na kuyasadikisha hayo. Kwani rawa al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 7443 na Muslim rakamu 1016. An Adi ibn Hatim, kutoka kwa Adi ibn Hatim radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma minkum min ahadin, hakuna katika nyinyi yeyote yule, illa sayukallimuhu rabbuhu, atamzungumza naye mola wake, laisa bainahu, hapana kati yake yeye, bainahu, na kati ya mola wake, tarjuman, mtafsiri, ayatarajamu lahu, atakuwa anamtafsiria yeye maneno kutoka kwa Allah, yeye atakuwa hayafahamu, hakuna hivyo. Wala hijabun yahjibuhu, na wala hakuna kizuizi, yani pazia itakayowaziba kwamba wale wakawa hamuoni, labda anazungumza lakini hamuoni. Kwa hiyo Allah atazungumza na viumbe siku ya Kiyama. Hili linatakiwa liaminiwe na kulisadikisha hivyo na kusadikisha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imezungumza swala hilo. Pia wal imanu bil hawdhi, na kuamini hodhi kwamba kuna hodhi siku ya Kiyama la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anna li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kwamba ana Mtume sallallahu alaihi wasallam haudhan, hodhi yauma alqiyama, siku ya Kiyama, hodhi hilo taridu alaihi ummatuhu, watakunywa kutoka katika hodhi hilo umma wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Urdhuhu mithlu tulihi, upana wake mfano wa urefu wake. Masiratu shahri, urefu wake na upana wake ni mwendo wa mwezi mzima, yani utembee mwezi mzima ndio umalize urefu wake, na pia utembee mwezi mzima ndio umalize upana wake hodhi hilo. Aniyatuhu, vyombo vyake hodhi hilo, yani vile vya kunywea, kaadadi nujumi samai, kama idadi ya nyota zilizokuwepo juu kule mbinguni. Ala ma sahhat bihi al-akhbaru min ghairi wajhin, kwa yale ambayo lilosihi habari sio kwa njia moja, yani njia nyingi tu zimekuja kuelezea habari hizo kwamba hodhi liko hivyo. Rawa al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 6579 na Muslim katika rakamu 2292. An Abdullah ibn Amri radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abdullah ibn Amri radhiyallahu anhu qala, amesema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, haudhi masiratu shahri, hodhi langu mimi mwendo wa mwezi mzima. Wa mauhu abyadhun min al-labani, na maji yake ni meupe kuliko maziwa ya hodhi hilo. Wa rihuhu atyabu min miskin, na harufu yake ni nzuri kuliko harufu ya miski. Wa kizanuhu kanujumi samai, na zile vyombo vyake vya kunywea maji, zile glasi zake kama mfano nyota za mbinguni. Man shariba minha, yule ambaye atakayekunywa katika hodhi hilo, fala yadhmau abadan, basi hapo hatopata tena na kiu milele, kiu haitompata yeye. Atabahatika kunywa katika hodhi hilo, basi kiu milele haitompata. Warawa Muslim, na vile vile amesimulia Imam Muslim katika rakamu 2300 an Abi Dharri radhiyallahu anhu, kutoka Abi Dharri radhiyallahu anhu qala, amesema qultu ya Rasulullah, nisema nimekuambia Mtume, ewe mjumbe wa Allah, Ma aniyatul haudhi, nini vyombo vya hodhi? Qala, akasema walladhi nafsi Muhammad biyadihi, na hapa na yule ambaye nafsi ya Muhammad ipo katika mkono wake, yani Allah. La aniyatuhu aktharu min adadi nujum, hakika vyombo vyake, vyombo vile vya kunywea katika hodhi hizo ni vingi kuliko idadi ya nyota fi samai, mbinguni. Wakawakibiha, na kaukaba zake zile, yani sayari zake nyingine, nyota zilizokuwepo zile nyota kubwa zile kubwa zile. Ala, jueni, fi lailatin almudhlima, katika usiku wenye giza, almudhiya, basi vitakuwa vigiza ambavyo unatoa mwangaza. Aniyatul aljannati, vyombo vile vya peponi vitakuwa vina mwangaza katika usiku wa giza, vinatoa mwangaza vile vinavyong'ara, manake vitakuwa mudhia, manake vinatoa mwanga. Aniyatul jannati, vyombo vya peponi. Man shariba minha, yule ambaye atakayekunywa katika hodhi hiyo kupitia vyombo hivyo, lam yadhmau, hatopata na kiu, akhiru ma alayhi, baada hatopata kiu tena mpaka mwisho atauishi yeye. Anasema yathkhabu fihi mizabani min aljannati, vitakuwepo vyombo vyenye mizabani vya peponi huko. Man shariba minhu, yule ambaye atakayekunywa katika hodhi hiyo na vyombo hivyo, lam yadhmau, hatopata na kiu. Urdhuhu mithlu tulihi, urefu wake ni mfano, yani upana wake ni kama urefu wake, yani ukubwa ni ule ule masira tushari tu. Ma baina Amani ila, kati ya Amani ya Jordan, kumeta Urdun, nasema Jordani, kati ya Amani ila Aila, mpaka Aila, yani upana wake. Mauhu ashaddu bayadhan min al-laban, maji yake ni meupe sana kuliko maziwa. Wa ahla min asalin, na ni matamu kuliko asali maji yake. Maji ya hodhi hiyo ni matamu kuliko asali. Insha Allah darsa yetu itaishia hapa, bado tena kuendelea katika maelezo haya haya, bado hadithi zinaendelea kuelezea masuala haya. Insha Allah taala tutakuja kumalizia hadithi hizi zinazoelezea swala hii la hodhi na kuja kuingia katika al-imanu bi'adhabi al-qabri insha Allah taala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.